No, let me just ask this on behalf of Willis, because I know he's not going to ask on behalf of all these other guys around here.
I'm having a moment.
What is your relationship status?
Or what do we want it to be?
What do you want it to be?
You think she's single?
Whatever they want it to be. Complicated. He said complicated. Whatever they want it to be.
Okay, so you're not gonna searching.
Searching, I like that.
Searching. All right. Sasa kuna wale wanasema hapo kwenye mtandao ya kwamba wanataka kusikia ukiongea Kiswahili.
Basi tuongee Kiswahili.
Wanasema hivi, kwanza kuna wale kama okay, up and coming. Who kwa Kiswahili ni wale wanayosija.
Kwa Kiswahili nini?
Chipukizi, hapana. Hapana.
Wanasija.
Excuse me, wanachipukia. I like your hair.
Kuna those up and coming artists na wanataka kusikia pengine what word of encouragement ungeweza kuambia.
I said, mi mwenyewe najiona msanii chipukizi bado, sikudanganyi. Ah, nimewacha kidogo. Ah, okay. Sawa. Mi mwenyewe najiona msanii chipukizi, yani msanii ambao bado bado nakuja. Unaona? Kusija ni nini?
Kenyan.
Kusija, where I come from ni kukuja. So tunasema ni kusija.
Okay. Basi hata mi bado nasija bado.
Bas.
Basi kwa sababu ndoto zangu ni kubwa, sitaki kuishia tu hapa. Naona kule. Unaona? And then siku zote ukiwa na ndoto za mbali, chochote kile ambacho unakifanya sasa hivi unaona kama yani ni mwanzo tunajenga tu kama msingi. Na huu msingi tunajenga hapa pa nyumbani kwetu, maana nawahitaji sana, nawapenda sana, na nyie ndio mnaniwezesha kuendelea na
Yes.
Boss.
So kwa wale wote upcoming, usikate tamaa. Kuna watu walianza career zao. Ngoja nikupe mfano wa J-Lo. J-Lo alianza kubobea kwenye sanaa au kujulikana akiwa na miaka 30. Eh? Kuna maakta kama kina Morgan Freeman nani walianza na miaka 35, 37, wanaingia 40. So, let nobody tell you about time and age and anything. Just do you. Yeah.
Yeah, do your thing.
Love it. I love it.
Do you. Yeah.
And just finally for your fans, because I'm sure they're tweeting like crazy. We can't read all of their tweets right now. But maybe you can just show them some love, tell them what to look out for from you.
Yeah, there are a lot of them that are coming in.
Oh, wow. I'm so excited. I have a new single coming out in October. You're gonna love it. Nataka kuambia title lakini kuna mtu atakimbia nayo. Anyway, but no, I have a new single coming out. I'm so excited about that. I'm nominated for the AFRIMA for Best East African Artist.
Wow, congrats.
We're going to that on the 15th of October in Dallas, Texas. I'm also going to perform at the One Africa Music Festival in Houston alongside some great. So I need your support, and I'm grateful because I know it's you guys. Yani ni nyie na kelele zenu na love yenu ya Twitter, ya Instagram, ya kokote kule ambako mna follow. Hata hizo nyimbo ambao mnaimba, I swear mimi sikutegemea mngeimba hiyo nyimbo hivyo, swear. So, thank you so much. And I can't, like, Mungu awabariki sana.
And thank you for being here.
And thank you.
I mean, one more time for Vanessa Mdee, people.
Yeah. What?
Lovely.
One last thing though, before you have amazing, huge fans right here at Citizen TV, and they're called Lulu Hassan na Kanze Dena.
Oh, I love them.
Yes.
Yes.
Wape shout out kama watanimaliza mimi.
Shout out to y'all. Camera gani? What's up, girls? I love you, I love you, I love you. Asanteni sana. Najua wananisupport sana. Wanakuja hadi Tanzania kufanya interview na mimi. So, God bless you and keep doing the great work. Women supporting women.
Yes!
Yeah.
All right.
All right, so thank you again for being here.
Thank you, Joe.
Give it up for her one more time.
Hold on, you gotta take a selfie. You gotta.
We look forward to, Willis is trying to take a picture with you.
Yeah, you have to take a selfie right here. Joey, you have to be in the selfie. There you go. There you go.
We look forward to hearing your new music.
Yeah, all right.
And of course, if you ever want to come back here, you're more than welcome.
Thank you. I will.